Mlango ni njia ya kuingia au ni sehemu ya kuingia au kutoka. Hiyo ndio tunaita mlango. Ina maana mtu hawezi kuingia mahali pasipo kutumia nini? Mlango. Mtu hawezi kutoka mahali pasipo kutumia mlango. Kwa hiyo mlango ni kitu tunachotumia kuingia au kutoka. Sasa mwingine anaweza akasema, lakini sinaweza nikajiongeza nikapita dirishani. Ya, unaweza kama utumie dirisha, lakini dirisha lijawa designed, dirisha lijadesigniwa kwa ajili ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango ndo umedesigniwa kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo sasa, kwa nini nasema walinzi wa mlango? Kwa nini tunazungumzia kitu mlango? Kama mlango ni sehemu ya kuingilia au kutoka, kwamba mtu anapoingia lazima apite kwenye mlango, mtu anapotoka lazima apite kwenye huo mlango. Ina maana hicho ni kitu muhimu sana katika maisha ya watu. Na tunaposema mlango, lazima ufike mbali uelewe kwamba kuna milango ya aina nyingi, sio tu milango ya kimwili. Tukiwa mwilini huku, ili tuingie ndani, maana yake imetubidi tutumie mlango huu kuingia humu ndani. Lakini ili tutoke baada ya kumaliza ibada, itabidi tutumie mlango huu. But the same pia hata rohoni kuna milango pia. Hebu sema milango pia ipo. Rohoni pia kuna milango. Hauwezi ukaenda mahali popote, hauwezi ukaingia kwenye jambo mpaka utafute mlango. Chochote unachokitafuta duniani kuna mlango wake. Huwezi ukaingia kwenye siasa, kuna mlango wake. Halo? Huwezi ukaenda kuzimu, kuna mlango wake. Huwezi ukaenda mbinguni pia kuna mlango wake. Maandiko yanasema mlango ni mwembamba. Kwa hiyo kila sehemu kuna mlango. Mengine ni membamba, mengine ni nini, lakini ili mradi ni nini? Ni mlango. Sema mlango. Leo Mungu anatupa neema hii tukashughulike na walinzi wa milango. Kuna walinzi waliokalia milango ya watu, that's why milango haiachilii vitu kwenye maisha yao. Kwa hiyo leo kama ishivyo Bwana, tutaenda kwa uaminifu tukashughulikie walinzi wa milango kwenye maisha yetu. Tushughulikie walinzi wa milango kwenye maisha yetu. Sasa kama ilivyokuwa milango ya rohoni na hata mwilini, unatakiwa uelewe kwamba kuna kanuni pia ya milango hii kuweza kustahimili. Kuna milango inalindwa. Kila nafasi unayoiendea kuna mlango, na huu mlango hauwezi ukaingia kirahisi rahisi. Hii Dar es Salaam hii kuna mlango wa Dar es Salaam. That's why mtu yeyote anayekuja Dar ukimuuliza anasema nilipofika Dar kuna kitu tu kimebadilika. Kuna mlango wa kuingia hapo. Kila mkoa una mlango wake. Ukienda Mara, nashangaa mikoa mingine bwana wameandika karibu Dodoma, karibu wapi, lakini ukifika Mara hawasemi karibu, wanasema sasa umefika Mara. Kuna mlango wake, halo, wa kuingilia na wa kutokea. Hata watu unaosikia wanaenda kuzimu kupitia si chini ya maji, hawaendi tu ovyo ovyo. Kuna mlango wake wa kuingilia na kutokea. Kwa unasikia tu watu wanachukua mayai, si wanafanya, chukua na wewe hayo mayai kama yatafanya kazi. Kuna milango yake ya kutokea, ya kuingia na kutoka. Hata viumbe vya mbinguni au viumbe vya kuzimu vina milango yake ya kuibuka duniani na kutokea. Haviji tu, vinapitia milango. Ili mizimu iweze kuja kwa watu inapitia milango. Mashetani yaweze kumfunga mtu pia yanapitia mlango. Ili mtu afungwe pia kuna mlango umefunguliwa. Halo? Ili Mungu pia aingie kwenye maisha ya mtu kuna mlango anauhitaji kwako. Ndio maana Yesu anasemaje? Anasema tazama ninabisha mlango, ili kila atakaye ni itikia, manake nipate kuingia. Hata Mungu mwenyewe hawezi kuingia kwenye maisha yako mpaka umemruhusu. Ina maana moyo wako pia ni mlango wa kuruhusu vya Mungu viingie au vya shetani viingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba kumbe maisha yetu yametawaliwa na milango mbalimbali. Maisha yetu yametawaliwa na milango mbalimbali. Sasa kuna mtu anaweza akasema, sasa nazungumza kitu gani? Hata kwenye maandiko matakatifu kwa haraka kusema, kwa mfano tukisoma Ufunuo 3:8, Ufunuo 3:8 inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, na ya kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema amekupa mlango mbele yako ambaye hapana awezaye kufanyeje? Kufunga. Kumbe kuna watu wanaweza wakafunga mlango. Kwa nini amesema hapana awezaye kufunga? Ina maana Mungu anaweza akakupa mlango, akakupa sehemu ya opportunity, lakini ikafungwa. Lakini kufungwa kwa ule mlango sio mpango wa Mungu. Kuzuiwa kwa huo mlango sio Mungu alikupa mlango ndio. Ashukuriwe Mungu hapa anasema nakupa na hakuna atakayefunga. Manake Mungu alijua kabisa nikimpa huyu mtu anaweza akafungiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kila mlango kwenye maisha yangu ulio mwema leo utafunguka. Leo utafunguka kwa jina la Yesu. Lakini hiyo Ufunuo 3:20 inasema, Ufunuo 3:20 inasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Umesikia hapo? Tazama nasimama mlangoni na bisha, akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na nitakula pamoja naye. Kwa hiyo unakuja kuingia, kumbe mlango ipo ya kiroho na hata kimwili. Sasa tumezungumzia kwamba ili Mungu aje kwa mtu kuna mlango. Ili Mungu atumike na mtu pia, Mungu halazimishi, aforce mtu, kuna mlango. Kuna mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Vya mbinguni vinatumia milango, vya kuzimu vinapitia milango. Vya mbinguni ni kweli vinashuka, lakini havishuki kila mahali. Sio kila sehemu Mungu anashuka. Sio kila sehemu malaika wanashuka. Umesikia kwa habari ya Daudi na Yakobo wakati anaenda Betheli, alipojilaza kwenye lile jiwe, anasema malaika akaona malaika wanapanda na kushuka. Ina maana ile sehemu ilikuwa ni mlango, ilikuwa ni poto. Bwana Yesu asifiwe sana, ya malaika kuweza kupanda na kushuka. Kwenye ulimwengu wa roho kuna channel, kuna frequency. Kama tulivyo kwenye huku mwilini tunavyokuwa na radio zetu, tunapotaka kuitune radio upate labda Wasafi FM, upate TBC FM, na hata kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Sio kila sehemu frequency za Mungu zinakamata. Sio kila sehemu kuna poto ya Mungu inaweza ikafunguka ikakupa taarifa. That's why utakuja ugundue, kwa mfano maprofeti wanapokuwa wakitoa unabii kwa watu, nakupa ni siri, manabii wanapotoa unabii kwa watu ni mara chache atoe unabii amesimama na wewe hivi, lakini mara nyingi utashangaa mtumishi anaanza kutembea tembea. Kama wenye makanisa makubwa anaweza akaanza kutembea, anazunguka, anaenda huku, anarudi huku. Anachokitafuta ni nini? Ni mlango, frequency ambayo itanasa taarifa zako. Kwa hiyo sio kwa sababu mimi ni nabii naweza nikasimama na wewe tu nikapata taarifa zako. No, inategemea na position niliyopo, posture niliyoweka. Kuna mahali naweza nikasimama, kumbe pana mlango ukasababisha nikakutrack nikapata taarifa zako zote. Lakini kuna mahali naweza nikasimama, lakini hapana mlango wa kiungu, kuna mlango wa miungu. Halo? Hakuna mlango wa kiungu, kuna mlango wa nini? Wa miungu. Kwa hiyo hiyo ni prophetic pia. Unaona manabii wanatabiri, naonaga kwa mfano Ibati Angel kina nani, anaondoka anakwambia simama hapa, anaanza kuondoka. Sio mbwembwe. No. Sio mbwembwe. There is a moment ukisimama na mtu hivi au ukisimama na mtu hivi karibu, unaweza usipate taarifa zake. Kuna mwingine Mungu anafungua taarifa zako akiwa mbali. Akikusogelea upate taarifa zake. Ni namna. Kwa hiyo kuna milango ambayo rohoni lazima ifunguke. Kwa hiyo malaika hawashuki tu ili mradi. Hawashuki eti kwa sababu ni nini? Kuna mlango. Na kwa sababu kwa mfano milango mingine inafunguka baada ya madhabahu ya Mungu kuwa hapo, inakuwa ni mlango. So baada ya kusema Eligibo tunafanyia ibada hapa, tayari mbingu zimeshapa saini kama mlango. Kwa hiyo automatic poto ya kiungu inafunguka hapa. Halo, si naongea na mtu hapa? Poto ya kiungu inakuwa imefunguka. Kwa hiyo hapa ni mlango.
ambao utakuwa ni vyepesi kwa malaika kuweza kushuka na kufanya chochote wanachokisikia. Viumbe vya kiungu havishuki tu ili mradi, havishuki tu eti kwa mtu kwa sababu umeokoka au kwa nini. Kuna mlango. Kuna watu mnakaa kwenye nyumba ambazo kuna milango ambayo sio ya Mungu. Unaweza kukaa kwenye nyumba ambayo ina mlango ambao sio wa Mungu. Kuna mawili, ni either upanointi hapo mahali, upabadilishe, uweke mlango wa Mungu, au utoke kabisa. Manake Yesu alishasemaga hii kanuni, akasema mkienda mahali, kuna andiko linasema napajua mahali ukaapo ni mahali pa shetani. Wangapi wanalifahamu hilo andiko? Anasema napajua mahali ukaapo ni mahali pa shetani. Watu wa Mungu, shetani nyumbani kwao ni hapa duniani. Kwa hiyo usije ukadanganyika kwamba namfukuza, utajikuta unajifukuza wewe. Shetani ni mungu wa dunia hii. Ni andiko gani hilo? Anasema napajua mahali ukaapo. Napajua mahali ukaapo. Ufunuo 2:13 inasema napajua mahali ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyekuwa kati yenu hapo ukaapo akaapo shetani. Do you see? Kumbe unaweza kuwa ni mtu mzuri wa Mungu, unamwamini Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalishika jina la Mungu vizuri, unanena kwa lugha vizuri, lakini ukakaa mahali ambapo sio hapa connect na Mungu. Kuna areas, kuna maeneo ni milango ya shetani. Kuna maeneo ni milango ya shetani. Sasa hii milango ya shetani, sisi kama wana wa Mungu, neno la Mungu linasema napajua mahali. Ni kweli unaniabudu, unalitia jina langu, unaniita Yawe, unafanya nini, lakini mahali ulipo pale ni pa shetani. Yesu anakuja kufika mbali, nadhani ni kwenye Mathayo. Yesu anakuja kufika mbali, anasema mkienda mahali wasipowakaribisha, kung'unteni miguu mwende. Usitafsiri tu kwamba mkienda mahali kupeleka habari njema wakiwakataa, kung'unteni miguu mwende. Of course kukung'uta miguu ni kodi, ni spiritual kodi kabisa ambayo wanaitumia watu wa Mungu na watu wa giza. Kumbuka shetani hana jambo jipya. Shetani yeye anaiga kwa Mungu. Chochote unachoona shetani anakifanya. Mambo mengi ambayo tunayaona waganga wanafanya leo, watu wa Mungu leo wengi akili hawana, wanafikiria kwamba wale waganga wanafanya kitu kipya. Vyote karibia vitu vingi ambavyo waganga wa kienyeji wanavifanya, watu wa Mungu wameiga kwetu, wameiga kwa Mungu. Halo, shetani hana nafsi. Kinachoumba jambo ni nafsi. Unaona huyu sijui watu wameutengeneza ndege, sijui wamefanya nini, wamefanya nini, binadamu wamebuni hiki, ni nafsi. Mashetani hayana nafsi. That's why shetani hawezi kujua unawaza nini, ila anaweza akakuchochea mawazo mabaya. Shetani hajui unawaza nini, ila anakuchochea mawazo mabaya. Do you remember kuna mambo ambayo ulikuwa nayo kama wewe na ukakaa nayo kama siri, yalikuwa yanaenda. Siku ulipompigia tu mtu simu ukamshirikisha jambo lako, ukashangaa limeharibika. So baada ya shetani kulisikia akaamua kuharibu. Akisikia shetani ndo anapata, kumbe anasema hiki. Anakuchochea mawazo mabaya, akupitishe kwenye vitu fulani ambavyo si Mungu ametarajia, ili uanze kutoka kwenye reli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua ukiwaza vibaya tayari utamtenda Mungu mabaya. Hello? Hello? Kwa hiyo Yesu anasema mkienda mahali, anasema wasipowakaribisha kung'unteni miguu mwende. Hii ni kodi alikuwa anaachia kwa watumishi wa Mungu. Nataka niongee kitu kimoja. Ardhi yoyote, mtaa wote, kama kuna mtumishi wa Mungu ameitwa kweli na Mungu, akipeleka habari njema pale wakimkataa au wakamfukuza, huwa panabakiwa na laana. Nadhani mnajua Kenya ambacho imekipitia kwa miaka mingi. Revival Kenya imekuja sasa hivi, lakini Kenya ilikuwa imepita kwenye utasa wa kiroho kwa muda mrefu. That's why ukiangalia waimbaji wa Kenya wengi hapa mshawishini waimbaji wapo kimwili, yani wapo kidunia sana. Mtu toboa mapua nani, yeye anaona ni kawaida. Kenya hakukuwa revival ya watu kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kuna makosa waliwahi kuyafanya huko nyuma. Kuna makosa waliwahi kuyafanya huko nyuma kuhusiana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu, ina maana Mungu aliachilia kodi ya kulaani watu. Mungu aliachilia kodi ya kumlaani mtu. Anasema mkienda mahali wasipowakaribisha, mkipeleka habari njema wasipowakaribisha, kung'unteni miguu mwende. Hii ni kodi ambayo hata wachawi wanaitumia. Wachawi wanaitumia vipi? Wanamwekea mtu kichaa. Yule kichaa anakuja mtaani kwenu. Nyie mnamuona ni kichaa anatembea peku, lakini akifika, nadhani wangapi mshaiona vichaa wana kanuni ya kunani hivi. Baadhi ya vichaa huwa wanatumiwa na ufalme wa giza kupeleka laana sehemu kwa kodi hiyo. Hiyo ni kodi ya kiungu kabisa. Ushasikia mama yako anasema wewe nitakukunguntia miguu. Si kule kwetu kuna hiyo unani mambo. Wazazi hawajui ila wanafanya. Kwa anajikuta mtoto ameingia kwenye shida. Ni kodi kabisa. Sasa pamoja na hilo, unatakiwa uelewe kwamba ukienda mahali, anasema ukienda mahali msipokaribishwa, unatakiwa ufanyeje? Uondoke. Kuna sehemu, kuna milango ya shetani. Na hii milango ya shetani kuna mawili. Aidha Mungu ataangalia uwezo wako, capacity yako ulionayo, kama utakabiliana nayo. Na usipokabiliana nayo, Mungu anakuruhusu kuhama. Ndio maana unashangaa kuna baadhi ya nyumba mtu unaweza ukaenda umekaa, umepanga, baada ya kukaa ile nyumba hata uwezo wa kuongeza kijiko una. Hata uwezo wa kuongeza kijiko una. Na kwa watu wengi ambao mpo hapa, baadhi wengine mpo hapa, wengi naishi nyumba za kupanga. Nataka nikupe hii mbinu itakusaidia. Aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja Mwakasege, anasema alienda hoteli. Wakati amefika hoteli kutoka kwenye mkutano, akaitiisha hoteli nzima. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, hoteli hii kama kuna mapepo, kuna chochote, ninakitisha isifanye kazi. Alivyosema tu hivyo, hita zikaanza kupasuka, maji yakajaa mle ndani, akifunga madirisha yanafunguliwa, pazia zinachanwa chanwa, hoteli nzima. Baadaye kila akiomba vitulii. Baadaye anasema akamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini issue inafanyika hivi? Wewe mimi si nalitia jina lako tena, tumetoka kwenye mkutano kabisa. Mungu akamwambia, sikia bwana mdogo, umekosea. Wewe umeenda kutiisha vitu ambavyo havikuhusu. Kumbuka nimewambia mwanzo, nikamwambia shetani makao yake ni hapa hapa. Kwa hiyo kama ni hapa hapa, usifikiri utamhamisha aende kokote, ataenda akitoka hapa anaweza kaenda kwa jirani. Kwa Mwakasege alichokosea, akaomba eti hoteli nzima, wakati yeye ameenda kwenye chumba, ameenda kwenye nani mmoja. Kuna vita ambayo uliingia, unaweza ukaenda kulala hoteli, ukaenda kulala guest, au ukalala wapi, wewe ukaombea eti kwa sababu ni mwombaji. Yes, nakumbuka, I remember nilikuwa na mke wangu, tulikuwa tumeenda mkoani. Wakati nawasimulia hilo jambo kwamba hairuhusiwi ukienda hoteli unaombea hoteli nzima, unaombea nini nzima, ombea ile sehemu ambayo wewe upo nayo. Ombea ile sehemu ambayo umeingia, ndo ina uhalali na wewe pale ulipolipia. Dada yangu akaanza kunisimulia, dada yetu wa kwanza, anasema walienda Mbeya kwenye mkutano wa Injili. Walipofika Mbeya, what happened? Kilichowatokea walipofika Mbeya, wamechukua ile nani guest nzima, walikuwa wamenani vyumba kadhaa, wakaombea nani nzima, hoteli nzima. Kilichowatokea, hawakulala. Hawakulala. Vita iliyoinuka sio ya kawaida. Halo, naongea na mtu hapa. Kwa hiyo sasa ni kweli Mungu anaweza akakuwafanya uchokoze nguvu za giza, uchokoze falme za giza, lakini sio kila mahali ni pa kuchokoza, mpaka Mungu amekuelekeza. Kuna baadhi ya vita watu wanakumbana nazo, sio kwa sababu Mungu aliruhusu au sio kwa sababu Mungu alipenda, umechokoza mwenyewe. Lakini mimi naomba tu nikwambie ukweli, pamoja na kwamba utapambana hiyo vita au umeenda kwenye nyumba ya watu ya kupanga unaombea nyumba nzima, utashangaa vitu vimekuharibikia, mambo hayaendi na baadhi ya vitu vinani mpaka Kama umepata uhalali juu ya ile nyumba nzima, unaweza ukaiombea na isiwe na shida kiroho. Rohoni kuna taratibu, yani kuna taratibu fulani ambazo hata mapepo wanaweza kwenda mbele za Mungu akasema hapana, amekosea kwenye hili. So ni vitu vidogo vidogo sana vinasababisha watu leo hawawezi kuongeza hata kijiko ndani. Vinasababisha watu leo, kuna nyumba tulikuwa tunakaa ya kupanga, ilitokea tumeenda ile nyumba, kuna watu wanapigwa mle makofi. Watu wanalala wanajikuta wako kwenye uvungu. Watu wanapika chakula kinapungua. Mtu akiweka hela inatolewa fungu la 10. Yaani mtu anaweka 100,000 anakuta kesho 90,000, kwa fungu la 10 linachukuliwa. Usicheke. Nguvu za giza zinajua pia, ndio maana haziwezi kuiba hela yote. Zinachukua kwa sheria, zinachukua kwa mifumo. Minadani, wangapi wasikia minadani? Minadani nako kuna mfumo wa nguvu za giza kuiba pesa za watu. Kila mnada unaouona kuna namna wametega. Hata chuma ulete hairuhusiwi ichukuliwe hela yote. Kuna kanuni, sema kanuni. Japo sisi wa Mungu tunatoa asilimia ngapi? 10%. Lakini wa shetani wanachukuaga 6%. Shetani anachukua 6%, wewe unabaki na 4%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali unapoishi panaweza pakawa ni mlango. Kwa nini utajua hapa kuna mlango? Utashangaa kuna vitu haviendi. Utashangaa kuna mambo hayaendi. So kuna wakati mwingine sio kwa sababu mambo hayaendi, badilisha. Lazima uwe na freestyle. Unajua ukiwa Mkristo wa kumkalili Mungu, kuna mahali utapigwa, kuna mahali vitu havitokuja kwenda kwenye maisha yako. Kuna wakati lazima uwe mjanja. Utakuja gundua hata watu wengi waliojibiwa na Mungu walikuwa wajanja wajanja. Hii kodi isipotiki anaingia kodi hii. Hii kanuni isipotiki anaingia kanuni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuja ugundue pia kutembea na Mungu ni vikorokoro vingi. Unaweza kuwa mwombaji mkubwa alafu shetani akakushika tu usiwe mtoaji. Hapo hapo tu Mungu ukasababisha vitu vyako haviendi. Kuna waombaji wengi wanaomba mambo yao yaendi, kumbe sio mtoaji. Unaweza kuwa ni mtoaji alafu sio muombaji, lakini bado ukapigwa kama Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtoaji sio muombaji, lakini bado akapigwa. Mambo ya Mungu ni makorokoro mengi. Kama vile tunavyosema chakula kinatakiwa kipikwe. Hiki chakula kinapikwa kina vitu, kina components nyingi. Lazima unatakiwa upike ugali, lazima maji yatahitajika, sufuria litahitajika, moto utahitajika. Hello? Ili kuhakikisha ule ugali unafanyeje? Bado unga utahitajika, sijui vitu gani vitahitajika kuhakikisha ule ugali unaiva. Hello? Kwa hiyo unaweza ukaishi mahali ambapo pana mlango. Unashangaa, mbona baada ya kuingia kwenye hii nyumba mambo yangu yameacha kwenda? Mbona baada ya kuingia kwenye hii nyumba vitu vyangu vilikufa? Mbona nikiwa sehemu fulani nilikuwaga nafanya mambo yanaenda, dili zangu zilikuwa zinaenda, mbona nimekuja hapa pana uzito? Mungu ameachilia neno hili leo, tuondoe kila milango ya kishetani, tufunge kila milango ya kishetani. Na issue sio kufunga tu, tunatakiwa tumfunge aliye, kuna mtu ambaye amekaa mlangoni. Yaani mlango kufunga sio shida, kuna mlinzi wa mlango. Kwa tunataka tumshughulikie mlinzi wa mlango. Kumbuka, ukishughulikia mlinzi wa mlango unaweza ukaubomoa ukafanya chochote. Sasa leo tunatembea na kodi ya Samsoni. Samsoni yeye hakuwa na shida na mlinzi wala hakuwa na nini. Yaani yeye alibeba mlango na mlinzi juu ya mlango akaondoka naye moja kwa moja. Kwa hiyo leo tunabeba mlinzi, tunabeba na milango, tunawatupilia mbali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yako mambo ambayo ni milango, sehemu mbalimbali ni milango. Sio kwa sababu ni baharini basi so, ukienda kila sehemu baharini ukafikiria ni mlango. Kuna sehemu special, kuna mahali. Ndio maana hata ukiwafuatia wavuvi wanapokuwa kwenye maji wanasema kuna sehemu bana tukipitaga wanazijua njia, na kuna sehemu baharini kabisa zipo kimiujiza miujiza. Ukifuatia kwa Mungu, mambo ya Mungu ya ajabu sana. Ukifuatia kwa mfano kwa habari ya ile bahari ambayo imeungana ina maji tofauti. Sasa unajiuliza kilichowatenganisha yale maji ni nini kama sio ukuu wa Mungu? Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini baharini humu kuna milango. Kuna milango.
Inayosababisha uende kule kuzimu, kuna milango. Mtu hawezi kuenda hivi hivi, lazima kuna mlango umepitia. Halo. Alafu cha ajabu sasa unakuta watu wenye maarifa hii ni watu wa giza. Ndio wamejaa hizi maarifa. Ndio maana wanajua milango ya kutuvamia, wanajua milango ya kutufanya tushindwe kumtumikia Mungu. Wanajua nini? Kwa sababu gani? Wana maarifa hizi sana. Kwa hiyo hata kama tuko duniani tusikalili tu kwamba hey, Yesu ukirudi mawinguni ni kulaki. No. Lazima tumuone Yesu hapa hapa duniani, na kuna vitu tuwe navyo makini vitusaidie kushinda. Imradi neno la Mungu linasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Mungu atatusaidia, tutashinda kwa jina la Yesu. Mimi sitamani unyakuo uje afu nikute mimi ni fukara. Nasikitika sana. Mimi nataka ile kodi ya Petro aliyomuuliza Yesu, nikikufuata Yesu nitapata nini? Yesu akamwambia utapata 100 duniani na 100 mbinguni. Kwa tafsiri nyingine, unatakiwa duniani umuone Mungu kupitia maisha yako na mbinguni pia ukamuone Mungu. Unamuona Mungu kivipi? Tunamuona Mungu pia kupitia afya. Tumuone Mungu pia kupitia maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanazuiliwa hapa kwa sababu ya milango. Kuna baadhi ya milango kwenye maisha yao haijafungwa. Kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yao, kuna walinzi wamesimama kuzuia huyu mtu asifike mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo milango ipo. Kuna milango ambayo ni mtu, kuna milango ambayo ni hiki. Milango ipo. Yohana 10:9. Yesu anasemaje kwenye Yohana 10:9? Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumbe hata njia ya wokovu kuna mlango. Hauwezi kusema umeokoka kama hujapita kwa Yesu. Hauwezi kaenda mbinguni kama hujapita kwa Yesu. Ndio maana hata kigezo cha kwenda mbinguni sio kutenda mema. Kwenda mbinguni sio kusaidia yatima. Lazima uingie kwanza kwenye mlango ambao ni nani? Yesu. Kwa hiyo ukiingia kwa Yesu, manake yeye ndio sasa atakufungulia mengi. Halo? Halo? Kwa hiyo milango lazima itufungukie kwanza. Kama mlango hujafunguka, tegemea kuhaswa, tegemea kuhangaika, tegemea kufanya vitu kwa hali ya ugumu, kwa sababu milango inakuwa imefungwa. Kila kitu chochote, hata injili inahitaji mlango. Kwenda kuhubiri mahali panahitaji mlango. Kuna mahali Paulo alikuwa anataka kwenda kuhubiri sehemu. Biblia inasemaje? Mpaka Mungu alipowafungulia mlango. Kwa hiyo unaweza ukasema eti kwa sababu ni mhubiri, ngoja nitoke hapa nikahubiri Sumbawanga. Kama hujafunguliwa mlango kule, utakutwa na bukta sokoni, kama ambavyo wachungaji wanafanya. Kule ndo kawaida. Kule ndo kawaida wanachofanya. Bukta unalazwa sokoni. Mungu akikufungulia mlango mahali, atakuhakikishia ulinzi. Mungu akikufungulia mlango mahali, atakupa walinzi wake wa kulinda huo mlango. Mungu akikwambia nenda mahali fulani, nimefanya hivi kwa ajili yako, anakuwa ameandaa njia ya wewe kutoboa. Mungu alipomwambia Elia nenda paka kwa yule mwanamke yule mjane kule Sarepta, maana yake alikuwa amefungua mlango. Sio swala la kusema nenda alafu kitakachotokea mbele kwa mbele. No, Mungu hana kitakachotokea mbele kwa mbele. Mungu akifungua mlango ametengeneza na connection. Baada ya siku ya leo tutakapoomba, Mungu akifungua milango, connection zitafunguka. Connection zitafunguka mbele yetu. Mungu atainua watu kwa ajili yetu. Maandiko yanasemaje kwenye Zaburi 2:8? Inasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Mungu atafungua watu kwa ajili yetu. Mungu ataleta watu kwa ajili yetu. Moja kati ya ahadi ya Mungu au moja kati ya kitu ambacho ni muhimu kwenye maisha haya ni Mungu kukuletea watu. Kwa sababu ili uweze kupanda kimaisha au ufike popote, lazima uletee watu ambao Mungu atakusaidia hao watu, aidha wawe daraja au wawe chachu ya wewe kuweza kufika mahali fulani. Naiona milango inayofunguliwa siku ya leo, na baada ya milango hiyo kufunguliwa, tutaletewa watu wa kutupeleka kwenye hatima zetu. Tutaletewa watu wa kuisaidia huduma isonge mbele.
Tutaletewa watu wa kusaidia kampuni zisonge mbele. Tutaletewa watu wa kusaidia maono yasonge mbele. Chochote unachohitaji kisonge mbele, kuna watu wanahitajika. Musa aliitwa na Mungu, lakini ilimhitaji Mungu amchukue baba mkwe wake. Pamoja na kwamba baba mkwe ni mganga, lakini ndiye alienda kumpa Musa idea kwamba aisee, kwa huu uongozi huu unabii unaotoa kwa watu asubuhi unawaambia pangeni mstari. Yaani Musa alikuwa anatoa prophecy one on one saa 1 mpaka saa 12 jioni. Baba mkwe wake akamwambia utamwacha Mungu sasa hivi, utachoka, utamlaumu Mungu. Kwa nini usiandae watu? Wewe wanakusaidia baadhi ya vitu fulani. Musa akasema okay, kumbe hata wewe mwenyewe kuna mambo ambayo unatumia nguvu wewe kama wewe kwa sababu uko mwenyewe. Kuna mambo ambayo tunatumia nguvu hapa kwa sababu tupo mwenyewe. Lakini baada ya ibada hii Mungu ataanza kutuletea watu, ikiwa ni sehemu ya milango ili kutufikisha pale alipokusudia. Baba mkwe wake Musa, Mungu akampa Musa idea ya uongozi ambao mpaka leo tunatumia. Kama unavyosikia mwenyekiti na nani mjumbe, ukitoka kwa mjumbe kuna mwenyekiti wa hiyo ni idea ambayo Musa alipewa. Kwa hiyo yeye Musa alikuwa anahangaika. Ndio maana baada ya Musa kupewa ile idea, leo hii watu hawahangaiki, hata wachungaji makanisani hawahangaiki. Ndio maana ukienda kumtafuta mchungaji, kuna kesi labda iwe nzito sana. So itafika mahali hata sisi tunavyoenda tunaenda mbele. Kuna watu mimi sitaonana nao kirahisi, na sio kwa sababu najiinua, na sio kwa sababu labda nimejiona nimejipata. Achaneni nao watu wajinga wajinga wasioelewa hizi kanuni. No, ni utaratibu. Ni utaratibu wa kingazi. Halo, mamlaka huwa zinatofautiana kwa ngazi. Uwezo ukatoka hapo ukamfuata Mama Samia wakati kesi yako hujawahi kupeleka hata kwa mkuu wa wilaya. Mama Samia hawezi kukusikiliza. Lazima uanzie huku chini, uanzie huku chini, na mpaka umepeleka kule, manake ukipeleka kule basi hiyo kesi imeshindikana sana. Sasa ni wengi mnakumbuka kipindi Magufuli alikuwepo, Alikuwa kuna watu wanakutana nao kwenye nani, wewe mama nieleze shida yako. Mimi nilienda kwa mkuu wa wilaya, tumefanya hivi, wajanilipa ng'ombe zangu. Na mkuu wa wilaya yuko hapa. Yuko hapa. Unaona ile issue kumbe ilishashindikana kwenye ngazi mbalimbali. Ndio maana inaenda kwa rais. Na usifikirie yule mama labda eti rais amempoint kwamba haya wewe eleza shida yako. No, kuna watu walimsikiliza kwanza. Wakasema hey, wewe una shida gani? Kwa hiyo wakaipima ile shida, wakamsikiza kwamba nishapeleka huku na huku imeshindikana. Kama ni issue ndogo huwa hakuna haja ya kumpelekea nani? Rais, inaishia huku chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya yote haya. Mungu ataleta watu wenye kalama mbalimbali. Mungu ataleta watu wenye vipawa mbalimbali kwa kusudi la kwanza kukamilisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uliyeko hapa kuna kitu chako Mungu amekupa. Lazima utakitumikia hicho kitu chako. Unapokuwa hapa kuna kitu ambacho utaendelea kukinani. Sio kila mtu ameitwa kuhubiri. Sio kila mtu ameitwa kunani. Wengine mmeitwa tu kumwimbia Mungu. Kwa hiyo utamtumikia Mungu katika kuimba. Wengine mmeitwa, wengine labda umeitwa hivi, au pengine Mungu amekupa na kitu kingine, labda amekupa kurahisisha ufalme wa Mungu katika uchumi. Mungu ataleta wote. Utakuja ugundue huduma yoyote ambayo Mungu anaifanya au ambayo kanisa lote ambayo Yesu ameliweka, kuna watu lazima wawepo pale. Cha kwanza ambacho huwa naona mbingu huwa zinatakiwa zizingatie, na hapa ndo wachungaji wengi wamepigwa, ni kingdom financials. Watu ambao wanaweza kurahisisha uchumi wa huduma kwenda. Hilo ni jambo muhimu kuliko unavyofikiria. Yesu pamoja na uungu wake, lakini Yesu alikuwa mjanja. Yesu alitembea na watu wenye hela. Yesu alikuwa anatembea na watu, alikuwa na nani hela kabisa na nini. Kwa nini? Alafu usifikirie tu hivyo, Yesu alikuwa anavaa nguo ambayo sio ya kawaida. Yesu alikuwa anatembea kishua. Huu ukifikiria deni. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu atusaidie, atufungulie milango, afungue milango kwa ajili ya huduma, afungue milango kwa ajili ya uchumi, afungue milango kwa ajili ya familia, afungue milango kwa ajili ya kila jambo ambalo tunakwenda kulihitaji. Na Mungu wetu ni mwaminifu, ataifungua hiyo milango. Maandiko yanasema ahadi zake ni za kweli. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Akiahidi mlango fulani mbele yako lazima atafungua. Haleluya, haleluya. Mungu akafungue mlango kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mimi sijui unamwazia nini Mungu au unawaza nini kwa ajili ya ufalme wake. Mungu akafungue mlango kwa ajili ya kurahisisha hayo maono. Mungu akafungue mlango kwa ajili ya kurahisisha hiyo safari.
Safari yako itadeterminiwa pia na milango ambayo Mungu atafungua mbele yako. Kwa hiyo baada ya sisi kufunguliwa milango, tutamuona Mungu. Tutamuona Mungu katika jina la Yesu. Hallelujah. So you see kwamba kumbe milango inahitajika sana tuweze kufunguliwa. Na kuna watu Mungu akikutazama alishaelekeza maisha yako katika mlango fulani, lakini ule mlango inawezekana hujawahi kuuona. Hujawahi kuuona. Unajua kuna pamoja na hiyo milango tunaisema, kuna milango haionekani wala huwa haifikiriki kama unaweza kuwa ni mlango wangu. Huwa haifikiriki kama unaweza kuwa mlango wa mimi kuweza kufika mahali. Hello? Juzi nilikuwa naongea na mtumishi kitu kimoja, nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa. Nikasema kitu kimoja, Mungu, mtu anaweza kuwa analalamika uchumi, alafu Mungu akaja kumsemesha idea, divine idea. Alafu hii idea ikaonekana ya kijinga machoni kwake. Mungu akakwambia toka hapa nenda kaanze kuuza mahindi pale barabarani. Unakaa barabarani unauza mahindi. Au anza kutembeza mishikaki. Sasa kwa sababu ya ule ubinadamu, na ile kauli ambayo vijana wengi siku hizi wanaisema, wanasema blunt, inaweza ikasababisha ukapishana na muujiza wa Mungu. Sasa let me tell you the truth. Mungu anaweza akasema hivyo, lakini lengo la Mungu sio mishikaki. Lengo la Mungu sio kwamba wewe uuze mahindi. Ila lengo la Mungu, kuna destiny helper amemkusudia kupitia hiyo mishikaki. Kuna mtu mmoja atakuja kununua mshikaki, alafu mtahojiana maswali. Ah, vipi mbona unaongea maneno ya hekima kama vile mtumishi, kama vile unani, mimi nasali Elikipo, unaitwa John hivi na hivi na hivi. Okay. Kwa unampenda Mungu Bana, nina kampuni yangu mahali hivi na hivi na hivi. Connections zinafunguliwa hapo. Lakini connection inafunguka kwa njia ya mshikaki. Watu wa Mungu, tuwe makini sana. Njia za Mungu zinaweza kufunguka namna ambavyo huwa hatufikiri. Yaani sisi wanadamu kuna wakati tunaweza kujifikiria kwa unani hivyo, lakini Mungu anaweza kuja kukupima kwenye kidogo, na ndio kanuni ya Mungu. Unaweza ukaona unapata dili, labda unapata dili ya kwenda kufanya kitu kama ni cha ovyo, kama ni cha ovyo, unazungusha maziwa, kama ni kazi ya kujichosha, lakini kwenye kuzungusha hayo maziwa kuna mtu wa selector Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuja kukusaidia kwenye kitu fulani. Hizo ndio huwa kanuni za Mungu. Mungu huwa anafanya mahali ambapo njia mawazo yetu yamefika mwisho. Yaani kile tusichokifikiria ndipo Mungu anapoanzia. Unajua wewe kama wewe, kila mtu anapenda kujiwazia mema, anapenda kujiwazia njia nzuri kwamba nitoke hapa nipate kwa mfano 600,000, nianzishe biashara hii izaezae kwa mwaka. Nikawa nakutana na mtu mmoja anaelekeza, anasema kwa mfano kama una nyumba ukaiuza kwa mfano milioni 80, hiyo nyumba ukachukua bodaboda kadhaa kwa mwaka, kutokana na zile bodaboda zikawa zinakuingizia hivi kila siku mpaka mwaka unaisha, unajikuta umejenga nyumba zaidi. Nikasema wewe danganyika na hizo kauli, asije akakudanganya mtu. Do you know kama kuna watu wameingia kwenye shida kubwa baada ya kufata mihemko ya hawa motivation speakers? Watu wa Mungu, maisha ya kiungu au njia za Mungu hazifanani na motivation speakers. Njia za Mungu zinaweza zikaja tofauti. Ukimsikilia Joel na Nanuka, ukimsikia unaweza kumsikia kama anaongea kitu kama simple kwamba ukifanya hivi na hivi hela inakaa, unafanya hivi na hivi, lakini utakuja ugundue. Lakini utakuja ugundue kitu kimoja. Utakuja ugundue kitu kimoja. Njia za Mungu sio kama za wanadamu. Mipango ya Mungu sio kama ya wanadamu. Usiige biashara kwa sababu umemsikia motivation speaker anasema. Usiige biashara kwa sababu umesikia mtu fulani na kuinfluence kwamba ukifanya hivi na hizi biashara na nini na nini. No. Fanya biashara kwa sababu Roho Mtakatifu amekuinfluence. Roho Mtakatifu akikupa idea yoyote ambayo imetoka kwa Mungu, watu wa Mungu, inazaa. Wazo lolote ambalo limetokana na Mungu huwa linazaa. Huwa linazaa. Kwa nini watu wengi wamekuwa wadhaifu, hawapokei mawazo ya Mungu?
Kwani watu wengi wanakuwa wadhaifu, wanatumia akili zao sana kufikiria wapokee mawazo ya Mungu kwa sababu ya pollution kwenye nafsi. Nafsi yako ikichafuliwa na taarifa mbaya, taarifa za kushindwa. Do you know kama kuna biashara ambayo wewe umesikia vibaya afu umekataa kuifanya, kumbe ndio hiyo Mungu anataka ufanye? Do you know kama kuna vitu ambavyo wewe ulivisikia vibaya na ukafanya calculation zako ukasema hiki hakiwezekani, lakini kwenye macho ya Mungu ndo mbingu zinaangalia kwamba unaweza ukatobolea hapo. Halo? Mungu anaweza kafanya kwa namna yoyote. Nakumbuka nilikuwa naongea na mwanangu siku moja. Nikamwambia, kwa mwanangu una mpango gani? Nina mpango nikifanya miaka kadhaa kazini nianze kufanya hivi na hivi. Nikasema ndo mipango yako. Nikamwambia anza kufanya vitu. Anza, usisubiri vitu vikubwa ndo uweze kufanya. Anza kufanya wakati ni vidogo. Kwa sababu Mungu ataanza kukupima kwenye kile kidogo. Uaminifu wa kidogo utakuongeza kwenda kwenye kikubwa. Na hiyo ndo kanuni ya Mungu. Na hiyo ndo kanuni ya Mungu, watu wa Mungu. Usisubiri Mungu aje akupe bilioni 6. Hiyo kampuni isifanyeje? Yaani Mungu hawezi kufanya, ataanza kwenye kidogo kwanza. Ataanza kwenye kidogo kwanza. Na shida ya wengi tunachanganyikiwa na kuwaona hawa watu waliotoboa. Watu wa Mungu, naombeni tena hii nakuomba kabisa, ondoa huo mtazamo kwenye maisha yako. Usichanganyikiwe na mtu aliyetangulia. Kuna watu ambao wametutangulia sisi, alafu tunahisi wanatuinfluence, kumbe wao wamepita njia nyingine. Kumbe wao wamepita njia nyingine. Hiki kitu Mungu alinisemesha mpaka nilijisikiaga vibaya. Kuna kipindi mimi nilifika nikawa nafuatia watumishi wakubwa, nasema mimi hapana, ngoja niachane na huyu baba huyu, kwa sababu huyu baba kwanza ni mdogo na yeye anasota kama mimi, kwa hiyo yeye mwenyewe anajitafuta. Nitafute watumishi wakubwa, labda nikikaa nao huduma yangu ita... Unajidanganya. Unajidanganya. Yaani Mungu ana sababu kwa nini amekupeleka kwa baba huyo huyo hata kama ni maskini. Mungu ana sababu kwa nini amekuweka kwa baba huyo huyo hata kama hana gari. Kuna sababu. Halo? Mungu ana sababu hata kama amekuleta Eligibo ndo kwanza inajitafuta, huwa kuna sababu. So nikawa najaribu kufanya hivyo, nasema hapana. Unajua hivi vitu ukikaa na mtu mwenye neema kubwa atakugawia ile neema. Kitu kimoja tu mnatakiwa muelewe, watu wa Mungu, tuelewe kabisa. Unaweza kukaa chini ya mtu mwenye neema kubwa, lakini Mungu anaruhusu mtu pia apitie mchakato. Kwa sababu sio kwa sababu utakaa na Elia kirahisi ndio kwamba na wewe utaoperate kama Elia. Kuna gharama ya kulipa. Elisha, yamkini Elisha alikuwa mkubwa kiumri kuliko Elia, lakini Elisha alikuwa anamfulia Elia, anafanya, maanake simaanishi kufua sasa, namaanisha kuna gharama ya kulipa. Ndio maana mtumishi yoyote anayesema kuna siku hizi kuna michezo kwamba watumishi wanasafiri kwenda nchi za kwa watumishi mbalimbali wanatafuta impartation. Ukifuatilia vizuri mtumishi wa Mungu, impartation hizo huwa hazifanyi kazi. Ambukizo la kwenda kwa mtumishi eti niwekee mkono, nahitaji neema yako ya uchumi, niwekee mkono, huwa hazifanyi kazi. Impartation inayofanya kazi, ambukizo linalofanya kazi ni lile ambalo umemtumikia mtu. Mtoto wa mtumishi fulani, Elisha ana uwezo wa kuichukua nani ya Elia, sio tu kwa sababu Elia amemuombea, kwa sababu anatumika naye. Unavyotumika na mtu, unavyotumika. Alafu kibiblia, naomba tu niongee ukweli. Hii watu wengi hawasemagi ukweli, lakini ukweli ndio iko hivyo. Kibiblia, watoto wa madhabahu fulani huwa wanamtumikia baba yao, huwa wamtumikii Mungu. Utakuja ugundue hivi. Kasome vizuri kwa habari ya Paulo. Unasema naye Timotheo akazidi kumtumikia Paulo katika nani yake. Kwa hiyo watoto ndio waga wanamtumikia nani? Baba. Kiungu, kiutaratibu wa kiungu. Watoto wanapotumika kwenye madhabahu ile ndio wanapohesabiwa haki nani za Mungu. Kwa hiyo unavyonyenyekea kwa baba, unavyonyenyekea kwa ile madhabahu, ndivyo unahesabiwa haki kwa nani? Ndivyo kuna namna kwa Mungu inakuwa hivyo. That's why katika swala la duniani hakuna shortcut kwenye swala la utumishi. Unajua unaweza kaangalia waliotoboa, kuna wakati tunapagawisha kina Tony Kapola magari yote haya, wakina nani, mbona wanapata magari? Jamani, na mimi nilikuwa na huo ujinga, lakini kuna siku Mungu akanambia, hebu naomba nisikie. Mungu akanifundisha kupitia kitabu cha Daudi, akanifundisha kupitia historia ya Daudi.
Kaambia Daudi alikuwa polini. Wakati yuko polini alikuwa anachunga, anaendelea kufanya, anapigana na dubu na nini. Kumbe wakati yuko polini anapigana na dubu, ndiye anaandaliwa kuwa kwenye nafasi ya juu. Yeye anajua huko anapigana na dubu, wewe unajua huku unahangaika, unakosa kodi, kumbe ndo unaandaliwa kukaa kwenye nafasi ya juu. Na kumbuka, Mungu anakuinua kwa kiwango cha ushindi wa majaribu. Kila jaribu linalokuja unalishinda, ndo linaamua daraja lako, ndo linakuongezea daraja. Halo? Halo? Nazungumza na mtu hapo. Kila jaribu linalokuja mbele yetu ndo linatuongezea daraja ya kwenda mbele. Of course, kuanzia leo ni kubadilisha ufahamu wako. Jaribu likija kwako lifurahie, ambalo limeruhusiwa na Mungu, lakini sio la shetani, ambalo limeruhusiwa na Mungu, likija kwako lifurahie, kwa sababu Biblia inasemaje? Litakuongezea thawabu. Watu wa Mungu, msichanganyike. Joshua, watu walishinda majaribu wakawa pale. Hakuna namna mtu anaweza kufika sehemu fulani, hakuna namna. Wewe usichanganyikiwe na kina Mo tu wanasema ili uwe mfanyabiashara mkubwa lazima uwe na nidhamu. Kuna vitu Mo hawezi kukueleza, kuna vitu Balesa hawezi kukueleza, atakwambia juu juu. Sasa wewe ukichukulia ile anachokisema Mo ukaenda kufanya kwamba niliuza mandazi kwa miaka mitatu nikajenga magorofa, nikajenga magorofa kawe, kajenge, kauze na wewe ujenge. Unahitaji idea ya Mungu. Na idea ya Mungu ikija inaweza ikaja kama mbaya, inaweza ikaja kama haina faida, lakini mbeleni huwa ina kitu kizuri. Halo? Halo? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie kunipa idea za kiungu, kunipa idea za kiungu, ili kila nikifanyacho, hicho nikifanyacho kikazae matunda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu akakupe idea kuanzia leo. Mungu akakupe idea za biashara kuanzia leo. Mungu akakupe idea za kutofautishwa kuanzia leo. Ni kweli unawafuatilia watu waliofanikiwa, lakini nataka Mungu akutofautishe. Akatofautishe biashara yako, akatofautishe kampuni yako, akatofautishe huduma yako, akakufanye kuwa wa tofauti. Watu wa Mungu, kitu nilichojifunza, Mungu hajawahi kuishiwa na mafunuo. Mungu hajawahi kuishiwa na namna. Ndio maana kila unakoenda kuna mambo ya tofauti. Huyu amebuni hiki duniani, huyu alibuni taa, huyu alitengeneza simu, huyu alitengeneza hiki. Mungu hajawahi kuwa, Mungu ni wa tofauti kila itwapo leo. Sasa ile nang'ang'ania, nataka connection za watu wakubwa. Mungu akanambia unajidanganya. Connection zinafungukaga zenyewe, hazifunguki na juhudi. Hazifunguki na kusema nikikaa na watu wakubwa nikawasikiliza sana labda watanifungua nani yangu. Connection za Mungu zinakuja. Yani wakati wa Mungu unakuja sio kwa sababu ya juhudi zetu, sio kwa sababu ya nini. Wakati wa Mungu waga unafunguka kama Mungu atakavyo. Kama Mungu atakavyo. Kuna watu wengi wamesoma eti. Kuna watu wengi wana akili eti. Mimi nimekutana na watu hao wanaita watu wa saikolojia. Yaani mtu anaongea vitu vya saikolojia, mpaka unaweza ukahisi ni nabii. Kumbe amesoma saikolojia kupita kiasi. Alafu jioni unamkuta baa. Sasa unajiuliza, jamaa ana elimu ya saikolojia, elimu zote za duniani. Kwa nini anaenda kulewa? Mpaka Mungu akupe. Yaani mpaka neema ya Mungu iko vipi? Anasemaje kwenye Mhubiri? Anasema sio wenye mbio washindao riadha. Anasema sio wenye hekima wapatao mali, ila wakati na bahati humpata kila mtu. Humpata kila mtu. Kupitia hizi nyakati ngumu ambazo mtu unakuwa unapita, zitumie zikufundishe jambo. Itumie nyakati ngumu kuomba Mungu akufundishe kitu. Hivi do you know kwamba kuna madarasa yanarudi kwetu kwa sababu hatukuyatumia vizuri? Kuna kitu Mungu aliruhusu kije ili aone kama utashtuka kwamba hapa ni darasa napita. Wewe baada ya kulalamika, Mungu anarudisha kingine cha namna hiyo hiyo, mpaka siku utajua hili ni darasa. Na ukijua ni darasa utamwambia Mungu asante, nimelijua. Atakuondolea hilo darasa. Kuna madarasa ya Mungu huwa yanajirudia kwa sababu hatugundui kama hili ni darasa. Wewe unagundua tu kwamba naonewa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Duniani mnayo dhiki.
It means kwamba sio lele mama, sio lele mama, sio lele mama. Sasa simaanishi ufahamu wako usiwasikilize watumishi wakubwa, usiangalie wafanyabiashara wakubwa, wasikilize, soma vitabu vyao kwa ajili ya kuongeza maarifa. Lakini usifikirie kwa sababu ya kuwasoma wao au ya kuwasikiliza wao kutasababisha wewe uketi nafasi ya ukubwa, kama sio wakati wa Mungu. Daudi alikuwa hajui chochote, yeye anajua tu najifunza kupiga nini. Alikuwa hajui chochote, alijua, alikuwa kama mimi tu, alijua mimi nimejikuta tu najifunza kuimba, naimba watu wanabarikiwa. Hakujua kama anaandaliwa siku moja kwenda kuimba Ikulu na nchi nzima imjue hapo. Akashangaa anakuja kuchukuliwa, anapelekwa kwa nani? Anaanza kupiga nini? Mpigie mfalme, analukaluka mapepo. Wao wakimpigia mfalme ndo mapepo yanatulia. Lakini connection ile ilikuja tu from mambo ya Mungu yanakujaga kwa namna isiyozaniwa. Daudi anapelekwa Ikulu, yeye hajui, kumbe yuko pale Ikulu anaandaliwa kuwa nini? Anaonyeshwa mazingira. Kumbuka watu wa Mungu, jambo moja, Mungu hawezi kukuruhusu upeleke watu sehemu ambayo hujawahi kufika. Huwezi kuwapeleka watu Kanani wakati hujawahi kufika. Ndio maana wakati wako njiani Musa akawatuma wakina Yoshua, nendeni mkafanyeje? Mkachungulie. Kwa sababu ya asila ya Musa kunaambia watu mimi ndio nimewapa maji. Mungu alivyomuondoa Musa. Ndio maana na Musa aliachia ile assignment kwa Yoshua, kwa sababu Yoshua alishafanya, alishapaona. Huwezi kuwapeleka watu sehemu ambayo hujaingia. Matatizo muda mwingine tunayopita au changamoto tunazozipitia, ndio Mungu anakuandaa ili uje uwapeleke watu, uwavushe watu hapo. Unaweza ukaishi maisha ya magonjwa, kumbe Mungu anakuandaa kuwa mponyaji. Unaweza ukaishi maisha ya utasa, kumbe Mungu anakuandaa kuja kuponya matasa. Ndivyo Mungu anavyofanya. Mara nyingi darasa, kitu ambacho Mungu anakupitisha ndicho wewe utakuja kuwatoa watu hapo. Mungu aliruhusu Musa akae Misri, sio kwa sababu Musa ni nani. Musa alikuwa ni taifa jingine, anakaa Misri kwa sababu ili aweze kusoma mazingira. Mungu amemruhusu mtumishi wa Mungu akae ikulu, akae karibu na malaisi, akae karibu na nini, sio kwa sababu amekurupuka, anamuandaa. Mungu amemruhusu Gwajima akae pale, kuna kitu anamuandaa. Hivi vitu haviji by mistake. Kuna wakati uzoefu unahitajika. Halo, kuna wakati uzoefu unahitajika. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, lolote lile ambalo umeliruhusu kwangu liwe kama fundisho, liwe kama fundisho. Naomba hekima, naomba nguvu ya kuweza kulishinda ili nipande madaraja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo iko hivyo watu wa Mungu, tunatakiwa tuelewe kwamba iko hivyo. Kuna mambo hayawezi kuzuilika. But kitu kimoja unachoelewa, Mungu akikufungulia mlango kuna mahali anakupeleka. Na huo mlango kuna mahali ameuelekeza. Mungu anaweza akakupeleka kwa mtu kwamba fanya biashara na yule, lakini kwa haraka haraka au kwa macho ya kawaida yule mtu kama haeleweki, lakini kuna sababu kwa nini amekukutanisha naye. Mungu anaweza akakutanisha, kuna sababu kwa nini amewakutanisha. Yamkini baadaye huyu mtu akaja kuwa mlango mkubwa kwenye maisha yako. Yamkini huyu baadaye Mungu alipowakutanisha wakina Yusufu gerezani na yule mfungwa, yamkini walikuwa wanaona kama wafungwa, lakini kumbe ndo njia ambayo ilikuwa inaenda kufunguka kwa hali ya ukubwa. Hello? So Mungu akaniondolea mindset hiyo. Kwa mimi nilikuwa nafikiria ninavyoenda kwa watumishi wakubwa, nikikaa nao hivi na hivi, naenda kwa wasanii wakubwa. Sasa wewe mwenyewe unaelewa, muda mwingi ukiwa ukinipigia niko na kina Obby Alpha, niko sijui wapi. Nafikiria tunavokaa vile naweza nikanani, lakini unakuja kugundua mbona nishakaa na wasanii wakubwa sana, hakuna faida yoyote. Kwa nini? Kama sio wakati, hilo jambo haliwezi kutoka. Ndipo hapo mtu unaweza ukajikuta umetoka kwenye leli ukaingia kwenye ile laana, amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Kuna kitu Mungu anataka ukae, akupike yeye mwenyewe, afanye kitu yeye mwenyewe kwa ajili yako, alafu wewe unaacha, unasema ngoja niwasikilize watu wengine. Do you know kama kuna kitu Mungu alitaka kukupa zaidi ya acha hao watu? Do you know kama kuna ufunuo Mungu alitaka kukupa zaidi ya hao watu? Ni kanuni ya kiungu kwamba Mungu hufunua kwa sehemu. Unaweza ukaona mtumishi fulani amehubiri kitu kikubwa, lakini wewe Mungu alitaka akufunulie kikubwa zaidi yake. Halo, Mungu akupe kiu ya kukaa kwenye neno lake kwa jina la Yesu. Mungu akupe kiu ya kuvumilia kwa jina la Yesu. Mungu akupe kiu ya kumsubiri kwa jina la Yesu.
Anasema wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Kuna kodi ya kugojea, ni kodi pia ya upako. Upako wa kungoja, upako wa kungoja. Mungu unataka ni mapenzi yako uingie kwenye hatua ya ndoa, lakini Mungu anaharibu ile issue, sio kwa sababu hakupendi. Upako wa kungoja, anakuandalia kitu kizuri, anakuandalia jambo zuri, anakuandalia paradiso ya ndoa, anakuandalia Edeni yako ya ndoa. Yamkini kwa sababu yeye yule walakalakako unadhani labda ndio Mungu anashawishi. No. Watu wa Mungu, naomba uelewe kitu kimoja. Mungu hashawishiki na maombi tunayomuomba. Na hili pia naomba ulihesabu. Usije ukafikiri unavyoenda kwenye mifungo, unafunga na kuomba, unafikiria ndio Mungu anasema ameshaomba sana, ngoja nimwangalie. No, Mungu hashawishiki na maombi tunayoyaomba wala nini. Ila Mungu anashawishika na moyo wa mtu. Daudi alikuwa mtenda dhambi. Daudi kuna wakati alikuwa anamkosea Mungu, anazini, anafanya nini? Lakini Daudi alikuwa anarudi kwa Mungu haraka kuomba toba. Alafu nakuja kushangaa Mungu anasema eti katika Israeli nzima rafiki yangu ni huyu. Hii issue inauma sana. Mungu anasema anapendezwa na nani? Na Daudi. Anapendezwa na Daudi kwa sababu ya nini? Moyo. Moyo wa unyenyekevu, moyo wa kupondeka, moyo wa kurudi mbele zake. Halo? Halo? Mlango wote ambao Mungu ataufungua mbele yako, usianze kujiuliza uliza maswali. Nasema usianze kuuliza uliza maswali. Kuna mlango Mungu atakufungulia, aidha kwa idea, ninaamuru kwa jina Yesu, Mungu akafungue milango. Mungu akafungue milango. Akaseme na wewe kwa namna ya ndoto, akaseme na wewe kwa namna ya maono, akakupe msukumo. Kuna andiko wewe ukilisoma ndipo maisha yako yanabadilika. Nilikuwa nikusoma, kuna watumishi asema niliposomaga ile andiko ndipo maisha yangu yalipobadilika. Kuna andiko wewe bado hujakutana nalo. Utakapolisoma lile andiko litaanza kuinspire maisha yako. Mungu akakufungulie upaone hapo palipobeba maisha yako. Sio kila sehemu panakuhusu, kuna sehemu wewe panako kuhusu. Utakaposoma hiyo sehemu, kuanzia hapo maisha yako yatabadilika. Maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. So do you see kwamba kumbe tunategemea nini? Milango. Huu mlango ni aidha Mungu afungue, hata shetani afungue. Hata shetani naye anafungua milango. Ndio hapo unakuta mtu anaishi kwenye baraka bandia, anaishi na mke bandia, anaishi na mchumba bandia. Ni mlango pia. Kuna kitu kikubwa umebeba, una huduma kubwa umebeba, lakini shetani anakufungulia mlango wa kukuletea mchumba feki. Mchumba feki ili auwe huduma ulionayo. Shetani anaelewa, anacheza na milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kila mlango uliofunguliwa mbele yangu unaonekana ni mzuri, unaonekana ni mwema kwenye macho yangu, lakini huo mlango umekuja kuharibu hatima yangu, umekuja kuharibu maono yangu, kuja kuharibu kwenye maisha yangu. Sema leo, sema kuanzia leo, wewe mlango, wewe mlango, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mungu akafunge kila mlango ulioinuka ambao sio mpango wake, ambao sio kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nini? Milango. Kuna milango ambayo huwa haionekani, mtumishi. Kuna milango ambayo huwa haionekani, lakini ndio kunakuwa maisha yako hapo, ndio kunakuwa mpenyo wako, breakthrough yako iko hapo. Nikisema kuna milango haionekani, utakuja kugundua hata walio wake sahihi mwanzoni walikuwa wanapita wale wanahangaika na watu wengine, afu kumbe mume wake yuko sehemu tu na wanaonana kila siku. Kuona mlango. Ezekieli sura ya 8. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Malizie hapo tukaombe. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Raka paradiasos. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9 inasema hivi. Inasema hivi: akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Narudia tena. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Hebu sema, tazama pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoingia, tazama pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Pigie Bwana Yesu makofi. Umeona kitu kama hicho? Alipelekwa mahali ambapo hapazaniwi. Unakutanishwa na mtu ambaye huzaniwi, kumbe ni mlango wako. Amepelekwa mahali ambapo hapazaniwi, alafu Mungu anamwambia toboa hapo kwenye ukuta, kwenye hilo tundu. Alipotoboa tundu akakuta kuna mlango. Alipotoboa tundu akakuta kuna mlango. Mungu akamwambia, ingia uyaone wanayoyafanya huko. Kuna milango imeziba machoni pako wewe uioni, lakini ni milango. Kuna watu wanaweza akaja kwenye maisha yako, usimpende kwa sasa na usione faida yake, lakini huyo mtu ni mlango. Kuna mahali anakupeleka. Kuna mahali anakupeleka. Aha, anaweza akaja asiwe mambo ya Mungu ni ajabu sana. Sio kila mtu ambaye unaweza kuonekana unamsaidia wewe, ukaonekana unamsaidia wewe. Mwingine Mungu anamleta kumbe anakusaidia wewe, lakini kwenye macho ya nyama inaonekana unamsaidia wewe. Elisha alivyopelekwa kwa yule mwanamke mjane, akakuta yule mwanamke anahangaika na madeni. Mume wake ni nabii, amemwacha kwenye madeni na mtoto. Akanambia, niletee hao mafuta yale yaliyobaki kidogo, akayabariki wale watu hawakupungukiwa. Na hiyo kodi ilianzia wapi? Elisha alimwambia, niletee chakula nile ambacho kimebakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza akaja mtu ikaonekana kama anahitaji msaada, lakini kumbe yeye Mungu kuna kitu ameweka ndani yake. Kuna milango ambayo imeziba mbele yako uione. Kuna milango ambayo imeziba mbele yako ione. Kuna fursa ambazo wewe kwenye macho ya kawaida unaona kama pameziba, hapana mlango, lakini ukitoboa, ukitoboa, ukisubutu ukaanza kwa kajambo, ukisubutu ukaanza kwa kamradi, ukisubutu ukaanza kwa idea, ukisubutu kuianzisha hiyo hapo, ukisubutu kufanya hicho kitu, mbeleni unakuta mlango. Mbeleni unakuta mlango. Chochote kilichojificha ambacho kina opportunity kubwa kwenye maisha yako kikafunguke kwa jina la Yesu. Ukuta ambao umekufunga usione, ukuta ambao umezuia usione, kama kuna kitu Mungu anakuwazia, naamuru huo ukuta, hayo matobo yakafunguke, uione milango kwa jina Yesu. Ukaione milango kwenye uchumi kwa jina Yesu. Ukaione milango ya kifedha ikafunguke kwa jina Yesu. Mungu akainue watu kwa ajili ya milango yako. Mungu akainue watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akainue watu kwa ajili ya maisha yako. Wale watu ambao ni milango ninawaita mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Maandiko yanasema na kila mwenye akili na aseme njoo, watakuja kwako kwa jina Yesu. Nawaita njoo kwa jina Yesu. Yule Adamu wako akaje kwa jina Yesu. Yule Hawa wako ambao mbingu zinamwaza akaje kwa jina Yesu. Kuna mtu ambaye ni mlango kwako wa huduma. Kuna mtu ambaye ni mlango kwako wa ndoa. Ana huyo mtu hujawahi kumfikiria kabisa. Mungu akakufungue macho umuone. Mungu akakufungue macho umuone. Mungu akakufungue macho umfahamu kwa jina Yesu. Kuna mlango ambao hujawahi kutaka kusubutu kwa sababu upo kimwili sana. Kuanzia leo Mungu akakufungue macho uione milango iliyofitirika, uione milango iliyojificha, na baada ya kusubutu hilo jambo likazae matunda kwenye maisha yako, likazae faida kwenye maisha yako. Nasema na mtu mmoja mwenye kiu ya kufunguliwa milango. Nasema na mtu mmoja mwenye kiu ya kuiona milango. Kuna wengine Mungu aliwaita kuwa mahali fulani, huo mlango ukafunguke ufike sehemu yako. Huo mlango ukafunguke ufike sehemu yako. Ukautazama huo mlango kwa macho ya damu na nyama, ukaona kama unatupwa shimoni kama Yusufu, ukaona kama unawekwa shimoni kama Yusufu, lakini kumbe ndani ya shimo kuna kupeleka Misri ukaandaliwe kuwa waziri mkuu. Natamka kwa jina Yesu, chochote kilichoibuka kama shimo la kukuzika, naseme hakitokuzika mwana wa Mungu, hakitokuzika. Kilichokuja kama shimo la njaa, kilichokuja kama shimo la machozi, kilichokuja kama La ukiwa, kilichokuja kama shimo la kukosa hakitokuzika. Kuna mlango unafunguka mbele, kuna mlango unafunguka mbele. Katikati ya shimo Mungu analeta mtu, katikati ya shimo Mungu anatuma mtu, katikati ya shimo Mungu atawazuia simba wasikumalize. Kuna mlango unafunguka mbele kwa jina Yesu. Kuna mlango unauendea kuanzia leo, kuna mlango unauendea kuanzia leo, na huo mlango unafunguka, na huo mlango unafunguka. Hebu sema funguka. Hebu sema funguka, hebu sema funguka, hebu sema funguka, funguka kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja sema, hebu omba, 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 omba. Mlango wote ambao wewe unatamani Mungu akafungue, omba, omba. Nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya udhibitisho wa hiyo milango. Omba huo mlango kwa dakika moja. Rakesunte eparada hande rika soto ya dia lahante rika mbrakeida koste la vila zira anto regabra hastos kefa ida hande rija kurahade. Baba, hakuna milango ambayo iko kwenye maisha yetu na tujawahi kuigundua. Baba, ifungue hiyo milango. Tufungue sasa tuijue. Tufungue sasa tuijue. Milango ya maarifa, milango ya kupata fedha, milango ya kupata uchumi, milango ya kupata ndoa sahihi, milango ya kupata wachumba sahihi. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu akufungulie mlango. Mwambie Mungu akufungulie mlango. Mwambie Mungu akufungulie mlango. Mwambie Mungu akufungulie mlango. Jadabaragata porahash rikamandura pasotoria bahaha ila kata ya dabayata rika deseketere baradia liko shanda rababa sutu ya mandereba rika basuta ya kaya bahasa ria telebariga zuza andere kamanosha ira pataraba korebasaka lija katarabababa katika jina la Yesu. Listen to me. Ukiwa kwenye hiyo hali, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3 nasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, tumngoje hapa pambazuko, ndipo tutamuua. 3 inasema, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ulioukabili Hebron. Hebu mchapie Samsoni makofi. Huyu jamaa, listen to me. Huyu jamaa, unajua sisi tunataka tushughulike na walinzi. Samsoni yeye hakushughulika tu na mlinzi. Hakushughulika na mlinzi, aling'oa mlango. Kuna milango inabidi uing'oe, ndipo familia yako itaiona nuru. Kuna milango inabidi ing'olewe, kwa sababu ukiufungua ukapita wewe, kuna ndugu zako, kuna wadogo zako. Ukifungua mlango wa ndoa ukapita, ndio maana mimi ilibidi ning'oe ule mlango, ndio maana unaona ndugu zake sasa hivi wanaolewa. Kuna mlango lazima ung'oe. Kwa na mimi nilitumia hiyo kodi ya Samsoni, nilienda kung'oa mlango wa ndoa kwao, sasa hivi wanaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wanachezewa tu, wanazalishwa tu bila dini. Sasa hivi kuanzia wadogo zake wanaomfuata huku nyuma wanaolewa, wanafanya vitu vinavyoeleweka. Kwa nini? Kuna mlango umeng'olewa. Nataka kuna milango tukaing'oe, kwa sababu watu wa Mungu, ukisema ufungue tu upite wewe kama wewe, bado kuna walinzi wataendelea kuushikilia. Uking'oa mlango, mlinzi anakaa wapi? Uking'oa mlango, mlinzi anakaa wapi? Kuna milango ambayo ipo kwenu ya umasikini. Kuna milango iko kwenu ambayo ndoa zinasumbua. Uking'oa huo mlango, hata wadogo zako watafunga ndoa. Uking'oa huo mlango, magonjwa yatakata, sio tu kwako, yatakata mpaka kwa ndugu zako. Kiu yangu mimi sio tu mambo yangu yakae vizuri kwangu. Kiu yangu ni kuona ndugu zangu pia wanainuka. Hata kama watu wanisapoti, watu wafanyeje, kiu yangu ni kuona ndugu zangu pia wanafaidika. Mlango wa Yusufu uliofunguka kule Misri ulienda ukasababisha Yusufu baadaye akawaita ndugu, wakaenda pale akawasaidia. Ina maana lazima tung'oe milango. Samsoni anasema akang'oa mlango, akabeba mlango. Na naomba uelewe hiki kitu. Huu mlango ulikuwa na watu wameuzingira. Ina maana Samsoni alibeba watu na mlango. Alibeba walinzi na mlango. Hizi nguvu za namna gani? Mungu atuwezeshe hiyo nguvu leo. Mungu atuwezeshe hiyo nguvu leo. Sio tu kuvunja mlango, tunabeba mpaka huyo mtu. Huyo mlinzi tunakwenda kumtupa kwa jina Yesu. Tunakwenda kuwatupa kwa jina Yesu.
Kuna walinzi wamesimama kwenye lango la familia yako. Kuna walinzi wamesimama kwenye lango la ukoo wako. Kuna walinzi wamesimama kwenye lango la ndoa yako, wanazuia hiyo ndoa. Sasa tunataka tung'oe ili watoto wetu pia wasije kupita kwenye hiyo shida, kwa sababu kuna kitu unaweza ukaking'oa ukafaidika wewe, mtoto wako anayekuja akapitia kwenye shida. Do you know kama mzazi wako kuna kitu hakuwahi kuking'oa huko nyuma? Wewe unaweza ukaona aliishi na mama yako vizuri, lakini kuna mlango wa kuung'oa. Ndio maana wewe unakuja kupita kwenye yale mateso. Tunataka tuwang'oe walinzi, tung'oe na milango, tuwabebe, tuwatupe katika jina la Yesu. Mimi sijui ni mlango gani ambao kwenu wanacheza nao. Kila ukoo una milango ambayo imefungwa. Kila ukoo una milango ambayo imefunguliwa. So mimi hapa siwezi kuombea tena milango ya ndoa. Sisi kwetu ndoa ni mseleleko. Sisi kwetu sijui kuishi maisha marefu ni mseleleko. Visukari sijui ni nani, hiyo hatuna. Kwa na mimi nina milango ambayo nataka niing'oe tena, ndugu zangu waanze kumuona Mungu. Juzi kati nimeng'oa baadhi. Nashukuru Mungu sasa hivi ndugu zangu wanatoa ushuhuda, wananunua magari. Sasa hivi ndugu zangu maisha yao yanaenda, wanaolewa. Ndugu yangu ameolewa. Naanza kumsikia ona sema afadhali milango fulani inakaa sawa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila mlinzi wa mlango aliyesimama langoni pangu, aliyesimama langoni pangu, langoni pa ndoa, langoni pa uchumba, langoni pa kazi, langoni pa uchumi, kila mlinzi yoyote, kila mlinzi yoyote, sema ninamkamata huyo mlinzi katika jina la Yesu. Nakamata mlinzi aliyezuia mlango langu, aliyefunga mlango wangu, anayezuia nipite, anayezuia nishinde, anayezuia nivuke sehemu ya pili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama mahali ulipo, kila mmoja anza kuomba. Fungua hiyo milango, fungua hiyo milango katika jina la Yesu. Naamuru kwa jina